Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, siku chache tu baada ya Pierre Gumbo kukutana na hali ngumu ya kuitwa mlevi, mtu wa ovyo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kama vile kitendo kile kimeanza kumfungulia ama kimeanza kusafisha zaidi nyota yake, kwa maana baada tu ya kufanya vile, Watanzania wengi sana kwenye mitandao ya kijamii walijitokeza na kumtia moyo na kusema kwamba wako pamoja na yeye. Lakini kama haitoshi, mkuu wa wilaya ya Kisarawe DC Jokate Mwegelo, yeye alikuja na kumwambia kwamba anamshukuru kwa kuja kwake, na akaenda mbali zaidi na kumwambia kwamba anafahamu kwamba ana kipaji cha utengenezaji wa furniture, basi yuko tayari kumpa kazi ya kutengeneza furniture katika madarasa ambayo yatatengenezwa kule Kisarawe. Sasa baada tu ya mambo hayo yote, leo hii kuna video inaonekana hapa ya Pierre Gumbo akiwa kule bungeni mkoani Dodoma, na hapa anaonekana akiwa na naibu spika Mheshimiwa Tulia Ackson, lakini pamoja na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo Job Ndugai, wao wote wakionekana wakimfurahia Pierre Gumbo kwa kauli yake ya hiyo itabaki juu juu mawinguni. Mtazamaji wa Habari Kwanza, fanya kuweka maoni yako hapo chini. Unadhani Pierre Gumbo ndio ameshatoboa ama nyota imezidi kung'aa kwake? Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi. Chao chao.
Juu mawinguni. Ndugai juu mawinguni.